بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى وتوفيقه، ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria, Allah ametuwafikia kukutana tena katika semina hii, Dauratu Ummi al-Mu'minin Aisha An-Nisaiyya al-munaqidatu fi rihabi Markaz al-Imam Muqbil Bimoshi, na leo ikiwa ni siku ya tatu toka kuanza kwa semina yetu. Kipindi ambacho tunakianza sasa ni kipindi cha pili katika semina hii, tukisoma Rasailu Ramadhaniya, jumbe mbalimbali za Ramadhan, ahkamun fiqhiyya wa adabun shar'iyya. Na leo insha Allahu taala darsa yetu itaanzia kwenye ukurasa wa 5 kwenye kitabu chako, aliposema mwandishi at-tahni'atu bidukhuli Ramadhana, pongezi kwa sababu ya kuingia Ramadhan. At-tahni'atu bidukhuli Ramadhana, pongezi kwa sababu ya kuingia Ramadhan. Kisha chini yake anataja hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ambayo imetajwa kwenye kitabu Sahihu Targhib wa Tarhib. Kadhalika hadithi hii kaipokea Imam An-Nasa'i rahimahullah katika Sunan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi Ramadan. Kutokea kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yubashiru ashabahu, anawabashiria masahaba zake. Walbishara hiya khabar bima yasurru, bishara ni habari ya jambo lenye kufurahisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anawapa masahaba zake habari njema na kuwabashiria biqudumi Ramadhan, kwa sababu ya kuingia mwezi wa Ramadhan. Ilikuwa inapowasili tu mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatoa bisharat. Abu Huraira anasema yaqul, Mtume anasema akiwaambia hao masahaba, qad jaakum shahru ramadhana, kwa hakika umekujilieni nyinyi mwezi wa Ramadhan. Qad jaakum shahru ramadhana, kwa hakika umekujilieni nyinyi mwezi wa Ramadhan. Shahrun mubarakun, mwezi uliobarikiwa, kikusudia huu mwezi wa Ramadhan. Kataba Allahu alaykum siyamahu, ameifaradhisha Allah juu yenu funga yake hiyo Ramadhani. Siyamu Ramadhan faridha, funga ya Ramadhani ni funga ya faradhi kama inavyofahamika. Kataba Allahu alaykum siyamahu, ameifaradhisha Allah juu yenu funga yake. Kisha anasema alayhi salatu wassalam, fihi tuftahu abwabul janna, ndani ya hiyo Ramadhani, fihi, ndani ya hiyo Ramadhani, tuftahu abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa ndani yake milango ya moto.
Milango ya pepo inawachwa wazi na milango ya moto inafungwa. Watughallu fihi shayatinu, na wanafungwa minyororo ndani yake mashaitani. Ndani ya Ramadhan mashaitani wanafungwa. Watughallu fihi ashayatinu, na wanafungwa minyororo ndani ya hiyo Ramadhani mashaitan. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fihi lailatun, kuna ndani yake usiku ambao, yani ndani ya Ramadhan, fihi lailatun, kuna ndani yake usiku ambao khairum min alfi shahrin, ni bora kuliko miezi 1000. Usiku huo mmoja unaopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhan, Muislamu kufanya ibada ndani ya usiku huo, fadhila zake basi ni bora kuliko miezi 1000. Kisha Mtume akamalizia hadithi kwa kusema man hurima khairaha faqad hurim, yule ambaye atanyimwa kheri za usiku huo, kwa hakika huyo amenyimwa. Ikawa mtu hakuupata usiku wa Lailatul Qadr, ikawa usiku huu umepita na hali ya kuwa yeye ameghafilika, hayumo katika ibada, labda amelala na koroma huko, au kwenye michezo ya kipuuzi, hayupo katika jambo la kiibada, ikawa kanyimwa zile kheri za usiku wenye cheo. Mtu kama huyu amekula hasara kwa sababu amenyimwa kweli kweli. Man hurima khairaha, yoyote ambaye atanyimwa kheri za huo usiku wenye cheo Lailatul Qadr, faqad hurim, huyo amenyimwa. Sheikh baada ya kuitaja hadithi hii anasema akiendelea, qala al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah ta'ala. Na al-Hafidh Ibn Rajab amenukuliwa maneno haya kwenye kitabu chake Lataiful Ma'arif. Sheikh ameweka kijinamba baada ya kumaliza kuyanukuu maneno ya al-Hafidh Ibn Rajab, ameweka pale chini kijinamba namba 3 pale. Ukiteremka katika al-hashia utaona ameelekeza kitabu ni Lataiful Ma'arif juzuu ya kwanza ukurasa wa 158, chini kabisa ya kitabu chako pale. Qala al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, amesema al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, qala ba'd al-ulama, wamesema baadhi ya maulama wakizungumzia hili jambo la kupeana pongezi kwa sababu ya kuingia Ramadhan, wakiwa wanasherehesha hadithi hii ya Abi Huraira. Al-Hafidh Ibn Rajab anasema qala ba'd al-ulama'i, wamesema baadhi ya ulama, hadha al-hadithu aslun fi tahni'ati an-nasi ba'dihim ba'dha bi shahri Ramadan. Hadha al-hadithu, hadithi hii nakusudia hii hadithi ya Abi Huraira tuliyoisoma, Hadha alhadithu, hadithi hii, aslun, ndiyo msingi, fi tahni'ati nnasi ba'dihim ba'dan, katika kupongezana watu baadhi yao kwa baadhi nyingine. Fi tahni'ati nnasi ba'dihim ba'dha, katika kupongezana watu baadhi yao kwa baadhi nyingine, bishahri Ramadhana, kwa sababu ya mwezi wa Ramadhan. Ukisikia watu wanapongezana na kupeana habari njema kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi fahamu kwamba ushahidi wake ni hadithi hii. Hadithi hii ndiyo msingi wa jambo hili. Na wallahi mwezi wa Ramadhani unastahiki wale ambao wanaafikiwa kuudiriki, akawa Muislamu ni mzima wa afya na yupo katika mji wake wala hajasafiri, na Allah akamjalia uwezo wa kufunga, hana kizuizi, atakiwa ajipongeze na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpa taufiki hiyo, bali awape pongezi Waislamu wengine na kuwapa bishara ya kuingia Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu ya Zile khairat wal barakat, kheri na baraka zilizojazwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yatakiwa tuwe hivi sisi, si kama walivyo baadhi ya Waislamu ambao huchukia mwezi wa Ramadhani ukiingia, mtu anakereka. Mwezi wa kuwa chakula mchana umeshakuja sasa. Unamsikia mtu anasema tutakoma sisi, kiu, njaa, mtihani umekuja. Pana baadhi ya Waislamu wanaona Ramadhani ni mtihani, wanaona Ramadhani ni kama vile adhabu. Kwa hivyo hata hawazungumzi maneno ya kheri kuhusu Ramadhani. Hawa ni watu walioghafilika, wasiotambua mafunzo ya dini. Ramadhani ni mwezi wa kupongezana, Sheikh, sio mwezi wa kukasirika huu kwa sababu tu huli mchana au hunywi. Umetazama hayo tu, lakini je, umetazama zile fadhila zilizojazwa katika Ramadhani? Kwa namna gani unafaidika kwa upande wa Mola wako na kwa upande wa akhirah? Ukitazama upande huu, kwa hakika utaifurahia Ramadhani. Al-Hafidh Ibn Rajab anasema kaifa la yubashiru almu'minu, vipi basi asitoe bishara mu'min? Kaifa la yubashiru almu'minu, ni kwa vipi basi asitoe bishara mu'min bifathi abwabil jinan, kwa kufunguliwa milango ya pepo. Jambo kama hili, kwa sababu gani mu'min asifurahie na kutoa bishara? Lazima afurahi. Kaifa la yubashiru almudhnibu bighalqi abwabi niran, ni kivipi basi asitoe bishara mwenye madhambi kwa kufungwa milango ya moto? Maana milango ya moto inafungwa. Sasa ikiwa kuna Muislamu mwenye madhambi, kwa nini asibashirie hili jambo kwamba kwa kuingia Ramadhani milango ya moto imefungwa? Bimaana tauba zinakubaliwa, watu wenye madhambi wanapotubia kwa Mola wao wanapokelewa, na Allah amefungua milango ya janna na rahma. Kwa nini watu wenye madhambi wasifurahie jambo hili ikiwa mtu ana hofu ya kumwogopa Mola wake? Kaifa la yubashiru almudhnibu, ni kivipi basi asibashirie mwenye dhambi bighalqi abwabi niran, kwa kufungwa milango ya moto? Lazima abashirie. Kaifa la yubashiru alaqilu, ni kivipi asitoe bishara mwenye akili biwaktin, kwa wakati ambao yughallu fihi ashayatin, wanafungwa katika wakati huo mashaitan. Katika Ramadhan, huyu adui mkubwa huyu wa mwanadamu ambaye anamshawishi katika shari na batil, shaitan anafungwa huyu, na sisi tunaamini hivyo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hatuna shaka wala hatulipingi jambo hili. Sheitani anafungwa, na zimekuja ahadithi zikiashiria anafungwa kwa minyororo. Wasulsilati shayatinu, na wanatiwa silsila, wanatiwa cheni mashaitan. Nu'minu bihadha alhadith imanan jaziman, wala hatuna mashaka. Sasa mtu mwenye akili kwa nini asifurahie jambo hili kwamba shaitani kafungwa sasa, ule ushawishi wake mbaya umeondolewa katika Ramadhani, umebakia wewe na nafsi yako, wala usitafute kisingizio cha sheitani. Kwa nini hujafunga wewe? Ni huyu sheitani bwana, sheitani huyu mwenyewe kanishawishi, nimejikuta nimekula. Acha uongo, sheitani kafungwa. Ni hiyo nafsi yako chafu tu ndio iliyokudanganya. Hali kama hii inamfanya mtu Muislamu mwenye akili kufurahia, kwa sababu sheitani ni adui yetu. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Sasa adui kama huyu anafungwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya kutoa nukuu hiyo ani al-allamati al-Hafidh Ibn Rajab katika Lataif al-Ma'arif, muandishi anaendelea kwa kusema walidha, na kwa ajili hiyo, tajuzu at-tahni'atu baina al-muslimin bihululi ash-shuhuri al-fadila, na kwa ajili hiyo basi kuna juzu Kupongezana baina ya Waislamu. Lidha, na kwa ajili hiyo, tajuzu tahni'atu baina almuslimin, kuna juzu kupongezana baina ya Waislamu, bihululi shuhuri alfadila, kwa ajili ya kuingia miezi yenye fadhila, kwa ajili ya kuwadia. Bihululi ni kule kuwadia miezi yenye fadhila. Hadithi hizi ni ushahidi kwamba jambo hili lafaa. Asema lidha, kwa sababu ya hilo lililotajwa hapo juu, ahadithi na kauli za wanawavyoni, tajuzu tahniatu, kuna juzu kupongezana baina almuslimin, baina ya Waislamu, bihululi shuhuri alfadila, kwa kuingia miezi yenye fadhila kama mwezi wa Ramadhani. Kama hararahu alhafidhu Ibn Hajar, kama vile ambavyo amelihariri jambo hili Alhafidh Ibn Hajar. Alhafidh Ibn Hajar amelithibitisha jambo hili baada ya kulihariri, kuzichuja adilla, akalikubali jambo hili la kufaa kupongezana katika miezi iliyo na fadhila. Kama hararahu, kama vile ambavyo amelihariri jambo hili Alhafidh Ibn Hajar, mwanawachuoni Alhafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, fi risalatin sammaha, katika kijitabu ambacho amekiita kitabu hicho, fi risalatin sammaha, katika risala ambayo ameiita risala hiyo juz'un fi tahniati al-a'yad wa ghairiha. Kwa maana hichi ni kitabu katika kupongezana kwa sababu ya Idi na mfano wa Idi. Juz'un fi tahniyati al-a'yad ni kitabu katika kupongezana kwa Idi kwa sababu ya Idi wa ghairiha, na mfano wa Idi. Hilo ni jina la kitabu. Maneno haya yaliwekwa katika mabano hayo. Sio Al-Hafidh Ibn Hajar peke yake, bali Wasuyuti, na jambo hili amelihariri na kulikubali As-Suyuti birisalatin, ameliweka kwenye kitabu biunwan, kwa unwan Wusulul Amani biusuli Tahani. Kitabu hiko cha Alimamu Suyuti rahimahullah, akithibitisha kufaa kupongezana inapoingia miezi ya khairat. Kwa hivyo ni jambo limetolewa fatawa na miongozo na maulama wa Kiislamu. Baada ya hapo shekhe anasema, naye akitoa neno lake la kutoa pongezi anasema faramadhanun mubarakun wa taqabbala Allahu ta'atikum, basi Ramadhan mubarak. Anatoa pongezi shekhe hapo, Anatupa sisi tunaosoma kitabu hiki Ramadhani iliyobarikiwa, wa taqabbala Allahu ta'atikum, na atakabali Allah taa zenu. Neno la pongezi hili. Kwa hivyo ikiwa hujui namna ya kumpongeza mwenzio, basi tumia haya maneno, sema Ramadhanun mubarakun taqabbala Allahu ta'atikum. Ukitumia maneno haya yatatosha. Lakini pia hata ukitumia maneno yetu ya Kiswahili, hongera, tumefurahi kuingia Ramadhani, msimu wa kheri, alhamdulillah, yote hayo yatafaa.